Kuyafanyia boresho kuelekea kwenye mzunguko wa pili. Ukiangalia ulivyokuwa mzunguko wa kwanza msimu uliopita na mzunguko wa kwanza wa msimu huu, sisi bado tulikuwa tunaongoza ligi msimu uliopita, mzunguko wa kwanza umemalizika, lakini ukiangalia tofauti ya pointi ya tulizonazo sasa hivi na za msimu uliopita, msimu uliopita tulikuwa na pointi nyingi zaidi kuliko sasa hivi, tofauti kama ya pointi 3 hivi. Maana yake ni kwamba sio tu tunatazama kuhusu ubora wa Young Africans, tazama pia na ubora wa timu nyingine, kwa sababu wakati kama huu msimu uliopita nafasi ya pili alikuwa anashika Simba, lakini msimu huu nafasi ya pili anashika Azam FC. Maana yake ni kwamba kuna improvement ya timu nyingine kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ukiona tumesalia pale pale na tunaongoza kwa michezo 15, basi lazima ujue kuna kazi kubwa imefanyika. Kujibu swali lako la msingi la Namungo, yes, ilikuwa mechi ngumu, mechi nzuri kwa sababu hatukuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja ule dhidi ya Namungo. Toka wamepanda walikuwa wanatusumbua. Kwa hiyo safari hii tulikwenda kikubwa zaidi, tulikwenda tumejiandaa vizuri zaidi na Mwenyezi Mungu akawa upande wetu, tukaweza kufunga magoli yetu mawili na tumerejea Dar es Salaam na alama 3.
Sawa, baada ya mchezo wa Ihefu ambao mlipoteza, mmeshinda michezo miwili mbele. Hii ni bounce back mnafanya ama hamkufall, mko kwenye grafu yenu juu kwa juu?
Baada ya mchezo wa Ihefu tulikuwa clear kabisa. Sisi hakuna mahala tumetangaza kwamba tunataka tumalize msimu bila kupoteza. Target ya Young Africans ni kumaliza msimu tukiwa machampioni, kwa maana ya kutetea ubingwa wetu. Iko mifano mingi sana duniani ya timu ambazo zimemaliza msimu bila kufungwa na hazikuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye mkumbo huu wa kutamani kuwa unbeaten alafu hatuchukui taji. Kwa hiyo focus yetu namba 1 ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja, maana yake haujapoteza lengo lako lote. Katika uwanja wa mapambano umepoteza bato moja, lakini ile vita yenyewe bado inaendelea. Kwa hiyo kuna mengi mengi tulijifunza kutokea pale, na ndio hayo yametuimarisha kwa michezo iliyofuatia, tumeweza kuokota alama na Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa kileleni. Kwa hiyo pale unasema ndio darasa unapata, yani kuna mahala ukipata anguko, mwerevu huwa anainuka akiwa amejifunza ili asianguke tena. Kwa hiyo tumejifunza kutokea mchezo wa Ihefu na malengo yetu yakuwa ni kuchukua ubingwa, basi bila shaka tunaelekea tukiwa na nguvu kubwa.
Sawa, mnaanza kuzihesabu sasa unbeaten moja na sasa hivi ni ya pili.
Yes, kwa sababu tumefanya tathmini kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu hizi 15, sisi pekee ndio tuna uwezo wa kuvunja ile rekodi. Sisi pekee yetu Young Africans. Kwa hiyo tumetengeneza kwamba tumeweka rekodi, sasa tunakwenda kuvunja rekodi yetu sisi pekee yetu. Kwa hiyo sababu msimu uliopita wakati tunaanza kuhesabu hizi unbeaten, kuna watu kama walikuwa wana taarifa. Kwa hiyo this time around tunataka tushirikiane kwa pamoja. Sisi Yanga, nyie waandishi na timu nyingine, tuanze kuhesabu kwa pamoja. Zimefika ngapi sasa hizi?
Mbili.
Inshallah tunatafuta 49.
Ali, kwa hiki ambacho mmekipata kwa mzunguko wa kwanza, tofauti yake na msimu uliopita, kama ambavyo unaeleza kwamba msimu uliopita mlifanya vizuri zaidi tofauti na mlichopata msimu huu, kama uongozi mnajilaumu au mnajivunia kwenye hapa mlipofika kwa msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita?
Hii ligi ingekuwa inakusanya Yanga senior team ya wanaume, Yanga Princess, under 20, under 17, Yanga veterani, tungesema sasa tuanze kujilaumu, tunaelewa eh? Tufanye tathmini wenyewe. Lakini hii ligi inahusisha timu tofauti tofauti zenye mipango tofauti tofauti, malengo tofauti tofauti. Kwa sisi hatuwezi kuwa binafsi kusema kwamba tujitazame tu wenyewe. Ndio maana nimekuambia tumeheshimu pia improvement ya timu nyingine. Kama unamkwambia mfano sasa hivi nafasi ya pili ipo kwa Azam FC, hawakuwa hapo msimu uliopita. Kwa maana yake wameimprove kusogea pale. Kwa hiyo unafanya tathmini ya ligi, haujitazami peke yako tu, unaangalia na wenzako kwamba kwa nini msimu huu tumefunga magoli machache compare labda na msimu uliopita. Unagundua kwamba wenzetu wameimarika zaidi. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata goli mbili, sasa focus inakuwa ni alama 3. Kwa hiyo hatujafanya tathmini ya kujiangalia wenyewe tulipoishia. Hii itakuwa kiwango cha juu kabisa cha ujuha, yani wewe kujiangalia tu mwenyewe, uangalii performance za wenzako. Kwenye ligi as long as ni michezo 30, lazima ufuatilie pia na wenzako. Ndio maana niliwaambia pia hata vita nafasi ya pili tunaiangalia kwa makini, tujue hawa wanaokuja wanakuja na kasi ipi, sababu huwezi kuwa unaongoza ligi point 3, point 4 ukawa umerelax. Lazima uangalie pia wa chini, yani wana perform vipi, wanaweza ukislip wapi wanaweza kufikia. Ligi ilipofikia sasa hizi, ndugu yangu, hauchezi tu mechi moja ukamaliza. Unacheza na calculation, unafuatilia mechi za mwenzako, amepata sare. Hii sare ina maana gani kwangu? Nikishinda michezo hii inakuwaje? Ndio? Kuna mechi wenzetu wanakwenda mkoani, mechi ngumu anashinda. Mtu kama Azam amesafiri amekwenda ushirika, mechi ngumu, uwanja mgumu, ameenda kupata matokeo.
Kwa hiyo akishinda nyinyi mnakuja mnafanya tathmini kama anaweza kushinda pia kwenye uwanja mgumu wa ushirika, kumbe ni threat kwetu. Kwa hiyo nyinyi mnapata pia kitu cha kuongeza kwenye maandalizi yenu. Kwa hiyo haitakuwa tena ligi ile kwamba tumalize msimu labda na point 15. Ni ligi ambayo inakupa picha kwamba hii ligi inaweza katupeleka hata mchezo mmoja wa mwisho hatujamjua bingwa.
Sawa, mchezo huu umetamatika, kuna hatua inayofuata ni kombe la FA. Tunataka kufahamu mipango ikoje ya Yanga kwenye kombe la FA ambayo tunakwenda kulianza msimu huu.
Mipango ni kutetea mataji yote matatu yaliyochukua msimu uliopita. Tumeshatetea ngao, hili huwa amlizungumzi. Tumeshatetea ngao, tunaongoza ligi, tunakwenda kuanza mashindano ya Azam Sports Federation. Tunataka pia tuyatetee haya na hili taji pia. Kwa hiyo hakuna mahala tutaingia tukiwadharau kurugenzi, hakuna mahala tutaingia tukiwaona kama wao ni underdog kwetu. Mpaka wamefika hapa, wale ni wakubwa. Ehe, hawakufika bahati mbaya. Mpaka wamefika kwenye hatua hiyo wanakutana na Yanga, wale pia ni wakubwa wenzetu. Kwa hiyo tutajiandaa vile vile tunavyojiandaa na timu nyingine. Ikiwa huyu bahati mbaya sana wao, tukivaa jezi nyeusi wataenda kusimuliana huko Simiyu. Lakini tutaangalia pia, unajua sometimes zile jezi usitumie kila muda eh. Zakafika hatua tukaandika barua bana, sasa kanuni zikumbushwe na nini. Kwa hiyo tutaangalia. Kurugenzi tukapiga njano. Unaelewa eh?
Ali mlivyosikia kwamba ni sio vizuri ama kikanuni hairuhusiwi kuvaa jezi moja mara tano.
Hatujasikia mahala. Yanga ifanye kazi na taarifa za kwenye mitandao. Taarifa rasmi ya Yanga itakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Si hatujasikia mahala kokote.
Ni afisa habari alizungumza moja ya chombo cha habari.
Bana, Yanga ifanye kazi na taarifa za kusikia stu kwenye kipindi cha redio. Taasisi zinafahamika na njia rahisi kuwasiliana zinafahamika. Ili sisi tujue lazima tuletee barua. Mtendaji mkuu aletee barua, bana, sasa tumeona nje zenu hizi zinakwaza watu. Kwa mujibu wa kanuni fulani inahusisha makwazo ya wengine, hamruhusiwi kuvaa. Kanuni hizi hamsomi kanuni.
Kwa jezi mtaendelea kuzivaa
Kwani zina kero gani? Hebu niambie zinaokera nini? Jezi zetu hazituwashi, hazituuzuru popote, wewe zinaokera nini? Tunazivaa zile. Na tuna plan, tumemwambia rais msimu ujao ikiwezekana asiumize na kichwa. Amwambie sheria ngoi bwana, tia tu mzigo wa black hapa. Yaani pale ya nyumbani tunaweka tu njano, away na kijani, lakini black.
zote full black.
Msimu ujao pia.
Imekuwa ni jezi ya bahati.
Sio bahati, jezi ya maajabu.
Ya maajabu. Ali msimu mwezi uliopita alikuwa ni FEISAL mchezaji bora mwezi ligi kuu Tanzania bara. Mwezi huu wa Novemba amechaguliwa Fiston Kalala Mayele. Nyinyi mnajivunia kiasi gani kuona kwamba wachezaji hawa kwenu bado wanaonekana vizuri na kuwashinda wachezaji wengine ambao walikuwepo kwenye awali?
Kitu kizuri kuhusu hizi tuzo bwana, zinatolewa na bodi ya ligi, bodi inayosimamia ligi yetu. Sio tuzo hizi za kupigiana simu. Bwana tumepandisha mchezaji bora, piga simu, hapana. Tuzo tunatoa na kamati ya tuzo, kamati maalum, kamati iliyojaa watu wanaojua mpira, wanafanya tathmini yao, alafu ndo wanatoa mchezaji bora. Sio, nielewe? Kwa hiyo ukiona mchezaji wako amekuwepo kwenye orodha ile, huyo mchezaji ni bora kweli kweli. Yaani wataalamu wamekaa wamefanya tathmini, huyu mtu anastahili. Sio tuzo hizi za kupigiana simu, tuma message zinavuka kadri unavyoweza, hapana. Tuzo hizi ni tuzo za wataalamu. Kama kuna mtu ana tuzo zake anaziandaa, anasema ni bora, hizo ni tuzo za, unajua zile tuzo bwana, piga simu, piga nini, tuma message kadri unavyoweza, piga kula kadri unavyoweza. Huku hamna. Huku ni jopo la wataalamu, makocha wanajua mpira, wanakaa wana discuss. Huyu Mayele kwenye mwezi huu mechi 5 kafunga goli 7 na assist 1. Hichi kiwango hichi kinataka kiwe kwenye World Cup. Kipo kwa bahati mbaya kwenye ligi yetu, mpeni tuzo.
Ali, soon dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa. Nataka uweke sawa hili. Ni dhahiri shahiri FEISAL anaweza kuwekwa sokoni na kufanywa biashara ama FEISAL hawekwi sokoni kabisa?
Kuna vitu viwili hapa unachanganya mzee wangu. Sisi hakuna mara popote tumesema hatuuzi wachezaji wetu. Hakuna mara popote pale. Kwa sababu sisi Young Africans tuna support sana maendeleo ya mchezaji anapotaka kukua kwenye karia yake. Tumesema toka awali, FEISAL kama atapata ofa, hiyo timu ikawa ni Real Madrid, hiyo timu ikawa ni FC Barcelona, ikawa ni Man City, Bayern Munich, kwa maslahi mapana ya mchezaji, kwa maslahi mapana ya maendeleo pia ya mpira wa nchi hii, Young Africa tutakaa mezani na hiyo club, tutamruhusu. Lakini sisi hatuwezi kutoa mchezaji wetu hata kumshauri utoke Yanga uende timu ambayo haita guarantee kucheza michuano ya kimataifa.
Unaamini haiwezekani?
Utoke Yanga uende timu ambayo nini utakusema?
Unaamini haiwezekani kwa timu za ndani kufika dau la kumchukua FEISAL?
Kila mchezaji nchi hii ana ndoto ya kucheza Yanga. Sasa atoke Yanga aende wapi? Yaani wewe ukiwa mdogo
Lakini wamejipanga kule Ali. Sio walikuwa na
Nani hao wanaoifanya? Acha nyie, shida nyie mnanigombanisha na Zaka. Nilichogundua nicho kitu. Yaani nyie mnanigombanisha mimi na kakaangu Zaka. Lakini mimi nimewambia toka siku ya kwanza. Yanga haiwezi, yani Azam pekee ambayo Fei anaweza akaenda ni Azam Marine pekee, kwa sababu anatakiwa aende Zanzibar kumsalimia mama yake. Fei hawezi kutoka Yanga akaenda Azam kwa maslahi tu mapana ya mpira, hawezi kufanyika hiyo dili. Sasa nyie mnalazimisha, na mimi naelewa kwa sababu dirisha sajili imefika, lazima hizi habari zizungumzwe, na Yanga ni timu kubwa. Ndio maana usikii watu wengine wakisio wa player wao kusajiliwa ni Yanga tu. Mara Aucho anataka kuondoka, mara sijui Feisal, kwa sababu ni timu kubwa ina wachezaji wakubwa, kwa hiyo tuna make stories. Kwa sisi tunaelewa kwamba lazima watu watafute sana story, lakini Feisal ndugu yangu, labda hiyo timu nimekutajia hizo timu hapo zikija tutazungumza nao, lakini hizi timu za hapa Fei hawezi kucheza.
Pale mbele hamna mpango wa kuongeza mtu katika eneo la forward?
Sasa hiyo ni ripoti ya mwalimu. Mwalimu akifanya tathmini yake atawasilisha ripoti yake kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na uongozi wetu kupitia kamati zake za usajili itafanyia kazi. Kama kuna mwamba anataka kushuka atashuka.
Ali, tukistiki hapo hapo kwenye usajili, tukibaki hapo hapo kwenye usajili.
Kustiki maana yake nini? Sawa.
Kuna kiungo wa Vipers anakuwa anafanya sana mazoezi.
Bobosi huyo.
Yes, anahusishwa sana kuingia Jangwani pale, alikuwa akifanya mazoezi ni gym na jezi za Yanga.
Aha.
Hivi kuna lolote linaendelea?
Bobosi inaonekana anaipenda Yanga. Si ndio eh? Na sababu jezi ya Yanga ni nzuri, inavutia watu wengi, yeye tu ameshindwa kujizuia, ana train nayo public.
Pia ishafanya naye mahojiano
Wako wachezaji wanavaa jezi za Yanga majumbani kwao, nyinyi hamjawafuatilia tu, wako nchi hii wanavaa jezi za Yanga. Jezi ni nzuri.
kwa timu nyingine kubwa hizi.
Wapo. Wapo wengi tu hamjawafuatilia, wanavaa jezi za Yanga, wanapikia ugali nyumbani, wanakula na wake zao, wanavaa jezi za Yanga. Jezi zinavutia. Kwa hiyo Bobosi bwana labda ana mahaba na Yanga Africa. Na sisi hilo sio jambo baya. Hata huko Ulaya unasikia Wayne Rooney anacheza United, ana mahaba na Everton. Naelewa eh? Kwa inawezekana kama anacheza huko Uganda, huko wapi, ana mahaba na timu yetu. Una swali?
Lakini ishafanya naye mahojiano nikamuuliza akasema kuna mawasiliano yapo kipindi ambacho alikuja hapa Vipers na kucheza na Yanga.
Akasemaje? Bobosi wewe unamuonaje kwani? Wewe unamuonaje Bobosi?
Mchezaji.
Kama mchezaji basi tusubiri. Eti bwana. Ati vipi? Anamuonaje Bobosi huyu?
Asa mchezaji mzuri.
Wewe unasemaje wewe? Kwa mnyie wote mnataka muone. Waandishi mnataka muone Bobosi Tanzania. Semeni kwani mambo tutafanyia kazi kwa niaba tu. Nyie mnataka muone Bobosi Tanzania. Itikieni kwa sababu mnataka muone Bobosi Tanzania. Bas, engineer amelisikia hilo. Mbona anakimbia elini? Nyie wote mnataka kuona Bobosi akicheza Tanzania.
Nimesema mchezaji.
Na mnajua hamna timu yote inaweza ikasajili mtu mwenye quality ile hapa nchini. Ni Yanga. Kwa hiyo mmetupa kazi waandishi. Tuwaongezee mtu ambaye mtakuwa mnamuhoji, mnaripoti habari zake, mtamwasilishia rais, msijali. Swali lingine ndugu, hao tumaliza.
Bana, kuna taarifa kwamba wakati mnatokea Mtwara mlipotea mkatokea Nachingwea. Wananchi wanataka kufahamu hili lilikuwaje?
Yanga timu kubwa sana kaka.
Mlipotea.
Hii inayoitwa Yanga ina miaka zaidi ya 80 kaka. Ni timu kubwa. Sisi timu yetu ina dereva anaitwa Sadiki. Kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa anaendesha mabasi huko kusini. Wewe tu kwa akili yako ikae kachekecha, Yanga inaweza kapotea Tanzania hii kaka. Timu kubwa ile kaka, ipo kwenye mambo yake kaka. Ile timu kubwa kaka.
Kwamba hamkupotea.
Nasemaje? Yanga tuna dereva na miaka 10 kwenye hii kazi na tumemtoa huko huko kusini huko ndo akaja kuwa dereva wa Yanga, Sadiki huyo. Tupo hivi kweli nyie hivi mliposikia story na nyie kabisa mkakaa mkawaza Yanga imepotea.
Dereva wa zamani.
Vyanzo vya ndani vinasema kabisa, vyanzo vya ndani.
Kwamba Yanga ilipotea. Na nyie mkakaa mkafikiria mkaona Yanga kweli imepotea.
Vya umo umo ndani ya Yanga.
Wewe bwana wewe, Yanga haiwezi kupotea bwana. Mkubwa hawezi kupotea kwake bwana. Yanga anapotea Tanzania hapa. Tupotea hapa sisi.
Kwa hiyo Nachingwea mlienda tu.
Ni njia tu.
Nachingwea mlienda tu, sio kwamba mmepotea.
Ni njia tu. Unajua na Mungu na Mungu ujue tumekaa tumejiuliza sana. Kwa nini na Mungu hatumfungi kwake? Tunaelewa eh? Tumejiuliza kwa nini na Mungu hapigwi kwake na Yanga? Tumepiga watu wote sisi Tanzania kwao. Na Mungu hatujampiga kwa kweli. Kwa kwenye maulizo hayo watu wakasema Yanga haiwezi kupotea bwana. Ni maulizo tu. Kwenye kujiuliza. Tumefika Nachingwea, Ruangwa, mtu kafa mbili. Oh, masiana Yanga nini?
Hivi hali ulipokeaje comment za wadau baada ya watu kuzungumzia yale magoli ambayo mliyafunga?
Kama magoli.
Wakimwataka sana goalkeeper wa Namungo.
Golikipa.
Ehe, sasa hapa ndipo kwenye mjadala wa msingi kabisa. Na bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya, maana hata mimi nimetokea huko kwa waandishi. Sijui tuna laana gani sisi. Yule Nahimana, kama mnafanya research magoli ambayo ameruhusu kwenye michezo mitano iliyopita ya Namungo, Lile la Azizi lile wala haliwezi kuitwa kosa kwa magoli ambayo tena kuanzia mchezo wa Singida uliopita kama mliangalia, si ndio? Kwa hiyo kama mngekuwa mnafanya research kujua huyu goalkeeper ana makosa haya na makosa haya na makosa haya, maana yake ni kwamba nyie mngetusaidia sisi kuambia Watanzania.